الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد. Ama ndugu zangu wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani, kitambo kidogo hatujakutana, walillahi alhamdu, ni pilika tu za hapa na pale, naam, lakini tumerudi tena. Karibia wiki mbili hivi hatujafanya chochote, lakini ni katika mazingira ya kutafuta kitu kizuri ili kipate kuwasaidia ndugu zangu wapenzi watukufu. Ama leo ndugu zanguni wapenzi watukufu, nimewajia na jambo adhimu sana. Ikhwani wa akhwati fillah, mashetani wa kijini hawa hawachoki kumuathiri mwanadamu kila kukicha, na majini ndiyo wanaowafundisha wanadamu uchawi. Majini ndiyo wanayofundisha wanadamu uchawi, lakini si majini wote, ni wale majini wa kishetani ndiyo wanayowafundisha wanadamu uchawi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, yeye hakukufuru, bali alikuwa na miujiza aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo waliyekufuru. Kukufuru kwao wanafanya kitu gani? Yuallimuna nnasa sihr, wanawafundisha wanadamu uchawi. Yuallimuna nnasa sihr, wanawafundisha wanadamu uchawi. Ina maana kumbe uchawi unafundishwa na majini. Majini ndiyo wanaowaelekeza wanadamu kufanya uchawi na ushirikina. Ndiyo maana mchawi wowote hawezi kuruka isipokuwa mpaka apate nguvu za kishetani za kijini. Leo nitataka kuzungumzia kwa nini nimeamua kusema mashetani wa kijini huwafundisha wanadamu uchawi, kwa sababu ni viumbe ambavyo musharakun, vinashirikiana hivi, yushirikuna, yani wanashirikiana fi maasiyati llah, katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kumletea madhara mwanadamu. Ndipo wanapofanya majambo yao ili wawaelekeze wanadamu na wanadamu hawa waendelee kuwadhuru wanadamu wenzao. Kuna maradhi makubwa ya presha, watu huwa wanapata sana presha. Presha hii asili yake ni nini? Ndugu yangu mtazamaji, kwa mujibu wa Qur'ani, presha hii asili yake ni maradhi yanayotokana na shetani. Maradhi ya presha asilimia kubwa yanatokana na shetani. Haya maradhi yenyewe inaitwa maradhi ya wasiwasi, yani mtu muda wote moyo wake unakuwa una wasiwasi, hauna amani, hauna utulivu, hujisikia unyonge, hukata tamaa. Sasa kutokana na hilo, wanadamu, mashetani wa kijini ndio wanaosababisha haya maradhi, ndugu yangu mtazamaji. Na wewe ukitaka kupima na kuangalia, angalia mtu anayepatwa na maradhi ya presha, ambaye yeye amepatwa na presha alafu akapoteza fahamu akapelekwa hospitali. Ndugu yangu mtazamaji, akifika hospitali, jambo la kwanza madaktari watamtungikia drip ya maji. Kwa nini wanamtungikia drip ya maji? Kwa sababu wanakwenda kuzima ile nguvu ya kishetani, kwa sababu ashaitani khuliqa binnari, shetani yeye ameumbwa kutokana na moto, na moto huzimwa na maji. Ndio maana mtu akipata pressure akienda hospitali, jambo la kwanza madaktari wanamtungikia drip. Anaweza akapigwa drip 3, 4, 5, 6, wengine mpaka drip 8. Akimaliza kutungikia drip, basi fahamu zake zinarudi. Ina maana nguvu ya kishetani imeshazimwa. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema yule mtu ambaye atakayepatwa na hasira na jazba, au atakuwa ameghadhibika katika moyo wake, basi jambo la kwanza akae, kama alikuwa amesimama akae chini, na ikiwezekana akatie udhu, Na kama kutakwepo na uwezekano wa kuoga maji, basi akachukue maji akaoge, kwa sababu yule aliyokuwepo amepandisha hasira katika moyo wake ni Ibilisi na ni shetani maluni. Na ndiyo maana kwenye moyo wa mwanadamu shetani anapotia waswis waswis, mwisho moyo unakwenda unakwenda mpaka mishipa ile inapoteza nguvu yake ya kikawaida ya kibinadamu katika ule msukumo wa damu, basi inapelekea mtu kupoteza fahamu na kuishiwa na nguvu. Lakini mtu huyu akitungikiwa ama akiwekewa dripu za maji hurudi katika hali yake. Hii inatuonyesha wazi kwamba presha maradhi haya ni 80% yanatokana na mashetani. Ziko presha kweli zinatokana na maradhi ambayo Allah mwenyewe ameyakadiria, lakini kubwa sana nyingi zinazowatawala watu ni maradhi ya waswisu shaitani, wasiwasi wa shetani. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, ambaye hutia wasiwasi katika vifua vya watu. Man huwa alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi, ni nani huyo ambaye anayetia wasiwasi katika vifua vya watu? Na Allah kwa nini asiseme yuwaswisu fi ra'si, yuwaswisu fi batni, yuwaswisu fi aini, yuwaswisu fi aqli, yuwaswisu fi suduri? Bimaana alichopointi Allah as-sudur hapa amekusudia yani alqalbi, bimaana ni moyo ndio unayetiwa wasiwasi, ndio maana ikalengwa kifua na moyo upo kifuani. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, man huwa alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ni nani huyo ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu? Minal jinnati wan nas, hao ni katika majini na wanadamu, ni katika majini na wanadamu ambao kule Allah aliyosema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, mashetani wanawafundisha wanadamu uchawi ili washirikiane katika kuwaumiza wanadamu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas, wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu ni katika majini na wanadamu. Ndugu yangu mtazamaji, sasa maradhi ya presha kweli yapo, maradhi ya moyo yapo, hatukatai, lakini asilimia kubwa watu hutiwa waswisu na shetani. Kikubwa zaidi tusomeni sana kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbin nas. Tukisoma hii kwa idadi maalum, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuondoshea ile waswisu katika fi suduri na katika vifua vyetu, katika mioyo yetu tutapata utulivu. Ndugu yangu mtazamaji, leo mimi nimewajia na zawadi baada ya muda mrefu, nimewajia na hivi vitu viwili. Haya ni maarufu Hizbul Bahr. Mafuta haya mnayafahamu sana, Hizbul Bahr. Hizbul Bahri habari yake ni kudhibiti washirikina, kuwadhibiti wanga, kuwadhibiti machuma ulete. Mwenye kupaka mafuta haya ya Hizbul Bahr basi akatoka, basi huyu akifika kwenye eneo lake hata la biashara, washirikina wataogopa kumsogelea. Mafuta haya mtu akiyapaka, mwanga hawezi kuugusa huo mwili wako. Kwa sababu nini? Kwa nini yameitwa Hizbul Bahr? Humu kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mafuta mujarabu sana. Mafuta haya nilishawahi kumpa bwana mmoja aliniletea habari akasema, baada ya kuwapaka watoto wangu tu pale mtaani wakaanza kuchukiwa na watu wazima wale watoto, kwa sababu wamepaka mafuta ya Hizbul Bahari. Ni kiboko sana haya mafuta ya Hizbul Bahari kwa wachawi na wanga na kwa majini wabaya. Yatumie Hizbul Bahari kupaka, ni bei nafuu sana Hizbul Bahari. Yatumie kwa ajili ya kupaka mwilini mwako ili upate kinga, upate wikaya, upate kinga katika mwili wako. Humu yameingia maneno mengi sana ya Allah. Imeingia ruqya sharia humu, yameingia Qur'ani, surati Ra'd humu, imeingia surati Yasin humu, na humu pia imeingia dua ya Hizbul Bahari. Ni mujarabu sana kwa ajili ya mashetani na watu wabaya. Halafu hii ni dawa ya moyo. Kachupa kadogo sana ukikaona, kachupa kadogo sana. Hii mtu anatumia kwa moyo ni muda wa siku 3 tu, imezidi sana ni wiki moja. Ni dawa ya moyo. Hii ni dawa ya moyo. Unaitumia vipi dawa hii? Kwa mtu mwenye moyo mpana, yani moyo wake umetanuka, au moyo wake unaambiwa yani au sukumi, yani kwamba haupeleki nini wanasema, yani moyo wake pressure yake inakuwa iko juu, yani unapelekea yani pressure kwa iko juu, akipimwa na kuta pressure 220. Mara nyingine madaktari humuuliza, wewe Umekuja mwenyewe hospitali kweli? Na mtu husema nimekuja tu mwenyewe. Ala kulli hali ni maradhi ya moyo na presha. Hii dawa ni kadogo sana na ala haikujaa humu, iko nusu. Unatia kile kijiko cha nini cha sukari cha kukorogea sukari kile ndio unatia kwenye maji tu ya vuguvugu. Ni muda wa siku 3 tu unatumia hii dawa. Imezidi ni siku 5, kama imezidi sana ni wiki moja. Haiwezi kufika ndani zaidi ya wiki. Habari ya moyo itakuwa imekwisha biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu mtazamaji, ifuatilie hii dawa. Ni dawa ya moyo nzuri kweli kweli. Nikikwambia nzuri, mimi nilimtibia mtu mmoja katika dawa hii. Nimewatibia wengi, lakini namtolea ushuhuda huyu kwa sababu alirudi, yeye alinipa mrejesho. Alipimwa hospitali akaonekana moyo mpana, presha iko juu, kadha wa kadha, anaishiwa nguvu. Alitumia muda wa siku 2, yeye akufikisha siku 3, habari ikawa zimeisha. Ndugu yangu mtazamaji, ifuatilie hii dawa ya moyo, itawasaidieni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni bei rahisi, si bei ghali. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.